Patikana wakiwa hai. Na tukiendelea, wakazi wa eneo la Lolesia kaunti ya Samburu wanaishi kwa hofu ya usalama wao, huku baadhi wakihama makwao kufuatia shambulizi ambalo lilitekelezwa juzi na majangili waliojihami kwa bunduki, ambapo watu wawili waliuawa na wengine watatu kujeruhiwa vibaya. Kama njia ya kuitikia wito wao wa msaada, serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana wa Samburu Lati Lelelit iliwatembelea na kuwapa msaada wa chakula. Viongozi hao wamenyoshea kidole cha lawama polisi wa akiba wakidai wanahusika katika wizi wa mifugo. Baadhi ya wakazi wanaendelea kuhama na familia zao na mifugo kwa kuhofia kushambuliwa na majangili ambao wanadaiwa kutoka kaunti jirani.
Natoroka kwa sababu vita ndio wanafukuza sisi, hakuna mali, hakuna nyasi, hakuna mvua.
Tunatoroka, tuko na shida, shida ya mali, mali inakufa na njaa inakula watu. Tukatoroka hapo, nakuja tunalala tu msituni, natafuta tu mahali watu zamani waliishi, unalala hapo. Mara tu mbuzi ipate boma na watoto waingishe ndani ya nyumba ile ya zamani.
Mifugo yetu ikifuga tu waso, badala ya kurudisha wanachunga sasa na wale wakora. So hapa upande wa Samburu hatuna hata kambi moja ya askari, na serikali ni ya kila mtu.
Hakuna maji, watu wanaumia. Na within the displacement ambayo tunapata bado tunapigwa na wakora kutoka nchi, kutoka kaunti jirani. Kwa hivyo sisi tunasema kama viongozi, sisi ni watu tunataka amani, watu wetu waishi na amani, lakini lazima amani ipatikane katika kila kaunti.
Tena tumeshangaa kama viongozi wa Samburu County, serikali mbali na kulinda mali ya watu wetu, hawa ndio walikuwa wanachukua ng'ombe, walichukua mbuzi ya watu kutoka Samburu, na hawa wananchi sio wahalifu, na hawa sio watu ambao waliiba mfugo ya mtu yoyote.
Na ukiona ile tabu tumepata nayo hapa, raia wanatoroka, wanahama na kiangazi, hakuna maji, hakuna chakula, wamama na watoto wachanga. Yani ni kama watu wanaishi hata sijui ni maisha, it's such an undignified kind of life to live.
Jopo kazi lililobuniwa kuleta mageuzi katika sekta ya elimu linaendelea kukusanya maoni ya umma, ambapo lilizuru kaunti ya Migori na kukutana na wakazi wa kaunti hiyo. Anayeongoza kikosi hicho Profesa Collins Odote alipongeza maoni ya wadau akisema yote yatazingatiwa katika kutayarisha ripoti ya mwisho ya jinsi ya kuimarisha mtaala wa CBC.
When I was being here, you listened to the county assembly representative from Migori saying the things that require legislation and that require policy, we will do our bit. Colleagues, what am I saying? That the task of implementing whatever we suggest does not rest on one person. It rests on all of us. We will do our part as a working party to ensure that we give recommendations that are implementable. My plea is for all of us to do our part. It is your part as a community.
Na jeshi la Kenya litajiunga na kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais William Ruto mapema leo